Kuna watu leo hii akibugua kidogo tu hofu imejaa, tumaini kwa Mungu analiondoa. Akiyumba kidogo kwenye biashara, tumaini la Mungu analitoa, anaogopa. Lakini mtu anayemjua Mungu, hata kama angekutana na magumu, hata kama angekutana na vikwazo kwenye biashara, hata kama angekutana na vikwazo kwenye ndoa, sikiliza nikwambie, hataogopa, kwa sababu tumaini lake ni Mungu aliye hai. Tunaogopa kwa sababu tunatumaini vitu, tunatumaini fedha, tunatumaini mali tulizo nazo. Kuna wakati hata mali yako itashindwa kukusaidia. Kuna wakati mume wako uliye naye atashindwa kukusaidia. Kuna wakati mke wako uliye naye atashindwa kukusaidia. Lakini yupo mwanaume wa wanaume ambaye yeye hashindwi jambo lolote. Akiingia kwako huyo, hautaogopa kamwe. Watu wanaweza kainuka kwa fitina, watu wanaweza kainuka kwa hila. Kwa nini unafanya kazi? Kwa nini umezaliwa mzuri? Kwa nini umezaa watoto wazuri? Kwa nini wewe una wasomi nyumbani kwako? Watu wanainuka tu, lakini kwa mtu anayemjua Mungu, pamoja na hayo yote watainuka. Lakini kwa jitu linalomjua Mungu halitababaishwa na kuinua kwako, maana iko nguvu ya Mungu ambayo hata kama wakiinuka juu yako, yupo awezaye kuwashusha chini. Haleluya! Wala sio kazi yako kuanza kupambana kimwili. Mtu akikuinukia wewe nyamaza kimya. Haleluya, haleluya! Usiogope vita, vita vipo. Mtu anayemjua Mungu hawezi kuogopa vita, iwe ni magonjwa, iwe ni maneno. Yatainuka maneno juu yako. Lengo la maneno hayo ni kukufanya ya kutoa nje ya barabara, nje ya reli. Lakini mtu anayemjua Mungu hawezi kuogopa maneno, hata kama yakiinuka. Kwanza hatakuwa na papara, atanyamaza kwanza, halafu atatafuta hekima kwa Mungu, halafu atalisoma neno, kwa sababu Yesu alimshinda shetani kwa neno. Tunaogopa kwa sababu hatuna uhakika na huyu tunayemwabudu. Ungelikuwa na uhakika na huyu unayemwabudu, usingeogopa mapepo, usingeogopa majini, usingeogopa wachawi. Biblia inasema usimwogope yeye awezaye kuua mwili, mwogope yeye awezaye kuua mwili na roho. Huyo ndiye unayeweza kumwogopa. Na huyo ni nani? Ni yule aliye juu, Mungu aliye hai. Huyo ndio tunatakiwa kumwogopa. Namba moja, andika, tambua kwamba Mungu yuko upande wako, usiogope vita yoyote. Andika, Mungu yuko upande wangu, usiogope jambo lolote. Linaweza likainuka kwenye biashara yako, jaribu. Linaweza likaibuka kwenye ndoa yako, jaribu. Linaweza likaibuka kwenye ofisi yako, jaribu. Linaweza likaibuka kwenye safari ya maisha yako, jaribu. Usiogope, Mungu yuko upande wako. Kumbe katika majaribu unayoyapita haupiti peke yako. Yuko yule ambaye atakayekutia nguvu. Hataishia kukutia nguvu tu, atakushika kwa mkono wake, lakini ukubali kushikika.
Kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yaani Mungu aliye hai, yeye ndio anakwambia atakushika kwa mkono wako, tena kwa mkono wa kuume ulio haki. Wakati mwingine tunapopitia mapito haya, hakuna haja ya kusikitika, hakuna haja ya kulia. Ona tu wakati mwingine vitu unayopitia ni hatua fulani baada ya hiyo vita ni kuaibisha maadui zako. Kuna wakati watesi wanajipanga. Kuna wakati ukigeuka kushoto maneno, ukigeuka kulia maneno, ukigeuka huku nyuma maneno, ukigeuka mbele hivi unakutana maneno ndio amejipanga. Lakini Mungu anakuambia pamoja na hayo usiogope. Haleluya. Atakutia nguvu. Wakati mwingine tusiwe watu wa kujitetea. Alinyamaza kimya. Wakasema maneno ya uongo, wakajaza maneno ya uongo, wakachochea, wakapandisha. Lakini mwana wa Mungu asiyeogopa vita Aliwaangalia Yesu, akawaangalia, akawatazama, wakahisi wamefaulu. Yawezekana hata wewe wamekutafuta kwenye biashara, biashara imefilisika, wamekutafuta kwenye ndoa, ndoa imevurugika, wamekutafuta kwenye kazi, wakati mwingine unaonekana kama sio mfanyakazi bora. Wewe nyamaza kimya, usiogope, kwa maana Mungu aliye hai ana uwezo wa kuketisha malaika wakajadili habari yako, na dakika chache ule mkutano wa juu unafanya maamuzi, dakika chache anabadilisha historia yako. Wale waliokuwa wanakuchimbia shimo, wao ndio wanakuwa wa kwanza kutumbukia humo. Kinachofanya tuogope, kwa sababu maisha yetu yamekuwa ni ya kudengadenga. Kwa Mungu tupo na kwa shetani tupo. Ndio maana linapoachiliwa pepo anapoachilia mkuki wake, cha kwanza wanapokuja na huwa wanailenga imani yako. Lakini mtu aliye mwa Mungu, hata kama mshale ukiachiliwa, cha kwanza yeye hawezi kuogopa. Soma Zaburi hiyo 37 12 13, 37 12 mpaka 13.
12 mpaka 13 Mungu inasema, asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki.
Ndio asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki, lakini wanainua mabaya juu yako wakati wowote, penda usipende, umewakumbatia, hao ndio wanaokuumiza. Ndio maana lazima uangalie, chambua, uwe na macho ya kiroho, chambua. Kama huwezi kuchambua, upate ngao ya imani na nguvu ya kutokuogopa. Rudia tena, soma.
Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki.
Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki.
Huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
Huinua juu ya mwenye haki mabaya. Usione unatembea namna hii, kuna watu wanakusagia meno. Kuna watu jinsi ulivyopendeza hivyo, kuna watu hawafurahii. Kadri ya jinsi Mungu anavyokubariki wewe, endelea kushuka chini ya mkono wa Bwana, endelea kuombea watoto wako, endelea kumwambia Mungu, si kwa akili zangu bali ni kwa uweza wako. Inua watoto wangu, bariki watoto wangu. Unatakiwa uwe mkiri, uwe shujaa kwa jina la Yesu. Nakataa mwanangu hatakufa. Nakataa ndoa ya watoto wangu haitaharibika. Nakataa, yani wewe uwe shujaa wa kukataa. Nakataa mchawi yeyote hataroga mtoto wangu. Hakuna mtoto wangu atakayekufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Hakuna mtoto wangu atakayeharibikiwa kazi katika jina la Yesu. Hakuna mtoto wangu atakayefeli kwa jina la Yesu. Hakuna ndoa yangu haivunjiki kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayekataliwa. Jitu lenye imani haliogopi. Tungekuwa tunaomba hivi. Kwa nini? Wapo watu wasio haki, kazi yao ni kudonoa wenye haki. Sasa ukitafutwa kakutwa ni mtu shujaa, hawawezi kukuona. Haleluya! Wala watoto wako hawatapatikana. Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Haleluya! Hebu endelea kusoma, inasemaje?
Mstari wa 13 unasema, Bwana atamcheka maana ameona kwamba siku yake inakuja.
Ndio Bwana ameandalia siku, usiwe na mashaka, maana Bwana atawateka, maana siku yao inakuja. Hakuna haja ya kulia. Uko katika uwanja wa vita. Mbinguni ni mahala patakatifu. Mungu ndiye anaishi mbinguni. Duniani ni mahala pa msoto. Kuzimu ni mahala pa shetani. Lakini duniani ni uwanja wa vita. Ni uwanja wa vita. Mapambano yako hapa unapoishi duniani. Ndio maana tunaishi na mambo mengi. Ili uweze kuishi kwa amani, unatakiwa uwe shujaa, hakuna kuogopa. Biblia inasema Mungu yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe binti. Usiogope hata kama ukichelewa kuchumbiwa, isiwe sababu ya wewe kuwa nje ya Mungu. Hapana. Wewe endelea kumkiri Mungu na kumwambia naiona siku yangu inakuja.
Haleluya! Kila mtu ana siku yake, kila mtu ana nafasi yake, lakini ili uweze kuifikia hiyo siku unatakiwa uishi kijeshi. Ukiwa mwoga, biashara yako watakuhamisha, nyumba yako watakutoa, watakutoa kazini kwako. Hebu soma Kutoka 14, 13 na 14 uone Mungu jinsi alivyo ajabu, anavyowapambania watu walio mashujaa, anaopambania watu waliosimama katika imani. Soma vizuri kabisa. Lile jeshi la Farao ulikuwa ukiliona lilikuwa linatisha. Walikuwa wamejizatiti, walikuwa wamebebelea silaha tena zenye viwango vya hatari. Walikuwa na farasi, walikuwa na ngao za kujikinga, walikuwa na mikuki. Wana wa Israeli hawakuwa na silaha yoyote, hawakuwa na silaha yoyote, lakini walikuwa na Musa. Huyo Musa ndio alikuwa akiwaongoza. Kuna wakati Musa akiwaambia ni wakati wa kulala, wanalala; ni wakati wa kuinuka, wanainuka. Sasa umefika wakati vita vimepamba moto, vimekuwa vikali, vimekuwa vinasikitisha. Kuna wakati unafika, nakwambia, hata ndugu zako huoni msaada kutoka kwao, unabaki wewe peke yako, unabaki na Mungu wako, unabaki na maisha yako peke yako. Hata ndugu zako wanakuangalia namna hii, wanashindwa namna ya kukusaidia. Wakati unaona kifo kimekukaribia, wakati unaona majeneza yanapita, unawaona ndugu zako kweli wapo, unamwona mume wako kweli yupo, tena umeita hata watoto wako kutoka mbali, lakini hawana msaada. Yawezekana wamewahi, wamekuja kwa ndege, pamoja na kuja kwa ndege, yawezekana wamekuja na kadi bima kubwa, lakini haiwezekani. Ni wakati wa kujipambania wewe, ni wakati wa kujisimamia wewe, ni wakati vita iko juu yako. Hili neno linasema usiogope. Kwa yeyote ambaye hataogopa. Wamekata tamaa ndugu, wanaangalia wanaona huyu kesho hafiki, wanaangalia wanaulizana, hivi tukaulize tuanze kuandaa hivi jeneza ni shilingi ngapi? Wakati mwingine unawasikia wanazungumza, wengine wanasema tumechoka kuhudumia, wengine wanasema tunapoteza pesa. Sasa unaangalia mioyo yao imekata, uliokuwa unawategemea leo hii wamekata tamaa, uliokuwa unategemea umeweka kuwa ni ngao yako. Wengine wamechoka kuja hospitali, maana wamekutibisha, wamechoka. Walianza wanakuletea sabuni, wameleta mpaka wakachoka. Walikuwa wanakuletea sukari, wameleta mpaka wakachoka. Ngoma iko pale pale. Sikiliza nikwambie, ni wakati sasa unapofika, ni wakati wa kujipambania, wa kujua wewe, je, Mungu yuko upande wako? Biblia inasema usiogope, usiogope. Wana wa Israeli wakachoka kabisa, wakati wanakimbia namna hii, wamefika sehemu ambapo sasa hawana pa kukimbia, majeshi yametanda kote. Wakiangalia kuna milima, milima imetekwa yote, imekamatwa na maadui. Wanapoangalia wanaangalia, wanaona ni bahari tu. Musa ilipofika pale, akaangalia kwa akili zake hawezi, kwa ufahamu wake hawezi. Alichokigeuka pale, akavaa nguvu ya imani, nguvu ya kutokuogopa, akajitia moyo, akawageukia wale wana wa Israeli, akawaambia simameni imara, msiogope. Hawa wote mnaowaona hawa, kuna wakati unakuja hamtawaona tena, Bwana atawateketeza. Sikiliza nikwambie, usiogope shida ulio nayo, usiogope daktari amekwambia ugonjwa wako hautapona, usiogope wafanyakazi wenzio wamekata tamaa kukuhudumia, usiogope, maana hayo yote wanayoyaona wao, iko siku Mungu anakuja kuyaondoa, hautayaona tena na utakuwa na ushuhuda mkubwa. Shangilia kwa makofi na vigelegele. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Sikiliza, hebu endelea hapo. Musa anasemaje? Akawatuliza wana wa Israeli, usiogope.
Mstari wa 14 nitasoma.
Ndio, yes.
Bwana atawapigania ninyi,
Sikiliza, anasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya.
Sikiliza mwana wa nguvu ya maombi, hakuna kujipigania mwenyewe. Mungu anakupigania katika shida yako uliyo nayo. Bwana atakupigania katika mapito yako uliyo nayo. Bwana atakupigania katika vita uliyo nayo. Acha wakuseme, acha wakuchambue, acha wakusingizie, acha wakunene wanavyojua. Bwana atakusimamia, ataruhusa magonjwa yao, lakini kuna wakati hayo magonjwa hautayaona na waliokurushia hautawaona. Wametishwa. Kilichowafanya ni ule ujasiri wa Musa wa kutokuogopa. Wao walifanikiwa kwa sababu walitii maelekezo.
Bwana akawatengenezea njia ya kupita.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu,
Sikiliza Mungu anavyofanya. Ngoja nikwambie, wakati mwingine utakapoanza kupita, utakapoanza kwenye majaribu yako, anasema Wamisri nitawafanya wawe mioyo yao nini? Migumu. Kumbe kuna wakati mwingine wachawi wanaokufuatilia huwa wanatengenezewa mioyo nini? Migumu. Ndio maana wanakufuatafuata kila wakati. Mungu anawavutavuta, anawavuta ili aje wakomoli. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mungu, yaani kumbe Mungu huwa anawafanya maadui kuwa na mioyo migumu. Na usiwe na maombi ya kulalamika ya maadui. Wewe kinachotakiwa songa mbele, simama, angalia mwendo wako, simama kwa neno la Mungu. Yeye ataendelea kuwasogeza maadui zako, ataendelea kuwafanya mioyo migumu ya kutokuogopa, ya kujifanya kwamba wana uwezo wa kupambana na wewe. Wakati wajui wewe sio kitu cha kawaida. Aha.
nao wataingia na kuwafuatia.
Sikiliza, ile njia iliyokuwa imefunguliwa ya wewe kupenyea, hata maadui zako wataruhusiwa kuingia kwa mioyo migumu. Wana maana yake ni nini? Wanataka kukufuatilia ili wakukate. Ehe.
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
Sikiliza, Mungu anamwambia Musa, sasa mimi nitawafanya kuwa na mioyo migumu, nyie piteni, lakini wao watawafuatilia kupitia njia hiyo hiyo. Sasa mimi nataka nijifanyie utukufu kwa Farao. Kumbe Mungu ana uwezo wa kufanya utukufu.
Nitakapokwisha kujipatia utukufu
Nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na kwa farasi zake.
kwa Farao na kwa magari yake na kwa farasi zake.
Sikiliza nikwambie kwa kifupi, tumalize tukaingia kwenye maombi. Wale wa maadui walipoingia wakakuwa na mioyo migumu, ambaye atakushika kwa mkono ulio hai. Mungu akaruhusu. Baada ya muda mfupi, walipopita wale wana wa Israeli, wakaja maadui wanawafuatilia, wanafurahia. Lakini walipofika katikati, Mungu akaachilia bahari, wakateketea. Walipokuja kugeuka wana wa Israeli, wakaona jeshi lote la farasi na silaha zao zimeteketea. Wale wanaokufuatilia maisha yako, wale wanaofuatilia afya yako, wanataka ufe sana. Wakati unakuja, wewe songa mbele. Njia unayoipitia ni hiyo hiyo, hakuna kukwepa. Hiyo hiyo, hakuna kuiogopa. Pambana nayo, jenga imani, tumia jina la Yesu, tumia nguvu ya Mungu, usiogope, songa mbele. Baada ya muda mfupi, waliokupangia kufa hautawaona tena. Waliokupangia udhalilike hautadhalilika tena. Waliokupangia historia yako ipotee hautawaona tena, ila wao ndio historia yao itapotea. Bwana kupe neema ya kuwa na nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kupe neema ya kushinda kila vita iliyoko mbele yako. Usiogope. Mara 360 imeandikwa kwenye Biblia. Mkono wa Bwana uko juu yako. Bwana akupe neema ya kushinda magumu ulionayo, maana hayo magumu unayopitia hivi sasa iko sana, nyakati zinakuja hautayaona tena. Makofi kwa Yesu.